Yala, huyu kaniumiza huyu.
Samani. Samani sana mjomba, sikukuona. Mimi ni kipofu, sijafanya makusudi. Samani sana, naomba unisamee. Samani sana mjomba, naomba unisamee. Samani. Samani mjomba.
Kwani unanisikia?
Eh, nakusikia. Una sauti nzuri sana. Kwani unaitwa nani?
Naitwa Nilham.
Ah. Una jina zuri kama ulivyokuwa mzuri. Samani lakini kwa kukanyaga, mimi kipofu sioni.
Sawa mjomba, nimekuelewa, lakini nimekupenda.
Asante, na mimi nimekupenda pia. Unaonekana ni mcheshi sana mjomba.
Sasa hivi unaelekea wapi?
Naelekea nyumbani kwenda kupumzika. Si unajua hali ya hewa hivyo sawa.
Basi safari njema mjomba.
Haya, na kwako pia eh.
Sawa.
Epi, nimefurahi sana uwepo wako siku ya leo kwenye maisha yangu. Unajua nilikuwa nimekumisi sana eh? Nilikuwa nimekukumbuka sana. Na sijaamini na bado siendelei kuamini kama leo umekuja hapa.
Usijali baba, mimi niko sawa. Ndio maana nimeamua nije kukuona mwenyewe. Kwa sababu tangu ulivyokuja hospitali haukurudi tena kuniona.
Nilitamani kuja hospitali, lakini baba yako alinikataza. Aliniambia kuwa hataki kuniona pale hospitali. Hivyo basi nikaogopa. Okay. Vipi unaendeleaje?
Niko salama. Na ndio maana niko hapa. Nilikumisi tu. Nahisi ndio maana nilichelewa kukuona.
Nadhani unajua jinsi gani ninavyokupenda na kukuthamini, na napenda uwepo wako pia. Kwa hiyo nilijua tu siku moja utakuwa sawa na utanifuata kwenye maisha yangu na tutaendelea kuwa pamoja. Ila nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda zaidi Kunambi. Na hata hizo siku ambazo wewe haukuwepo karibu na mimi, akili yangu na moyo wangu vilikuwa vinakuwaza wewe muda wote.
Sawa, lakini nimekukumbuka sana, nimekumisi sana. Nilikuwa nahitaji basi hata kisi kidogo.
Kunambi, ina maana huyu mjinga ndo anayekufanya usinisamee mimi?
Kati yangu mimi na wewe ambao umewakuta watu na starehe zao alafu unaingilia, nani hana akili? Alafu huyu ni nani?
Huyu ndio yule Amara niliyokuambia.
Aha, kumbe DX. Okay. Nisikilize wewe. Naomba ukae mbali na mwanaume wangu. Na iwe leo mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Nikikuona tena.
Ha? We dada ni chizi nini? Mwanaume wako au mwanaume wangu?
Nisikilize. Hii vita ni ya kwangu mimi na wewe.
Nipo tayari kuipokea hiyo vita uliyoianzisha.
Hicho ndicho uliniitia. Kwani ulitakaje? Ulitaka akae tu asiwe na mwanamke. Hali ya kuwa ulimwacha.
Rafiki yangu, mimi nimekuita hapa ili unishauri kama mwanamke mwenzangu, maana uwezo wangu wa kufikiria ndio umeishia hapa. Sasa unavyonilaumu unanikosea, na hali ya kuwa mimi nishakubali makosa yangu.
Amara, mapenzi ni sadaka ya moyo na akili, na unatakiwa ujitoe sadaka kwake, hata kama uko unamuona na mwanamke, kwa sababu unampenda.
We Nashi, mapenzi yanauma, tena yanauma sana. Mimi nawezaje kupretend hata akiwa na mwanamke wake eti nionyeshe tu mapenzi kwamba nampenda? Hapana, mimi siwezi.
Sikia, zingu likujualo halikuja likakumaliza. Sio, unanielewa? Sasa cha kufanya, kama una vijiunga kidogo, naomba unipatie. Kuna kazi naenda kuifanya, afu baadaye tutakuja tuongee vizuri. Changamka mtoto wa kike.
Anko, kwa mara ya pili tunaonana. Aya, niambie unaenda wapi?
Ah. Elham, ni kweli mara pili tunaonana mimi na wewe. Sasa hivi naelekea dukani. Nadhani unaelewa. Ni mchana huu. Muda wa kuingiza kitu chochote kile tumboni. Nadhani unaelewa, si ndio?
Leo nitapika mimi. Sasa nipe hela na kikapu niende kanunue vitu mimi.
Ah. Wewe, hebu acha masiara bwana. Na mimi ni mtoto mdogo. Naona kama nitakuonea. Sidhani kama unaweza kupika.
Mimi ni mpishi mzuri ambaye naweza kupika kila chakula.
Wewe, acha masiara bwana. Hivi nitakuamini vipi kama unaweza kupika? Eh? Mimi najua huwezi kupika, naona kama nitakuonea tu. Hebu acha.
Leta kikapu niende nikanunue vitu ninavyotaka.
Haya. Kikapu hichi hapa mamangu.
Aya, nikukute nyumbani.
Sawa. Lakini vipi nyumbani kwangu unapajua?
Ndiyo, kwani sipajue?
Haya, sawa. Basi wahi kufika kwa sababu nahisi njaa sana.
Sawa.
Tawa. Tawa. Nimekupatia kazi ya kumuua Kunambi. Alafu unakwenda unarudi unaniambia tu hujamkuta. Yaani unataka mimi nikuelewe vipi? Yaani unataka mimi nikuelewe kwa kipi? Kwamba eti umeenda hujamkuta kipofu? Kwa sababu haujui jinsi gani moyo wangu unaumia, eh? Yaani yote ni kwa sababu tu hujui napata maumivu gani pindi napendelea kumuona yule kipofu. Please. Ebu basi hata ingia ndani kwangu uweze kukagua jinsi gani chemba za moyo wangu zinauma zikimuona yule anaendelea kuishi hapa duniani. Please understand. Jaribu.
Icon, umetupatia oda ya kuua, lakini kumbuka yule sio kuku, yule ni mwanadamu. Sometimes we need a technique. Kwa hiyo kama hatujamkuta, ulitaka tufanyaje?
Technique. Mtawa, technique for what? Mimi nimekuchukua wewe nikiwa na kuamini, eh? Nimejua kabisa wewe una uzoefu. Ndio maana nimekuchukua nikiamini kabisa jambo langu halitochukua hata a day, haitochukua hata masaa mawili. Eh? Kwa sababu you're so powerful, you're so strong na una enough experience on killing people. Alafu unaniambia leo tunahitaji technique. Technique for what? Kwamba wewe hauna technique? Serious? Come on, please. Ebu usinifanyie hivyo basi, eh? Mimi nimekupatia kazi nikiamini utaifanya. Yule anakushinda nini? Yule anakushinda nini sasa?
Ah, basi sawa, ila tunahitaji muda zaidi kulikamilisha hili jambo.
Mtawa, muda kwa ajili ya kumuua kipofu. The blind person. Eh? And by the way, sawa, for me like. Kwa sababu furaha yako wewe ni kuniona mimi naendelea kuteseka, eh? Haya masaa yote ambayo tunaongea hapa na utakayoondoka na huo muda ambao utauhitaji wewe, unataka mani tu mimi niendelee kuumia. It's okay, it's fine. I give you a single day. Okay.
Single day?
Yeah.
Yaani unamaanisha siku moja? Bado haitoshi. Walau siku tatu hivi.
Sawa, siku tatu. 3 days. You so serious? Wewe mwanangu unachukulia masiala na moyo wangu. You so serious? 3 days. To kill a blind person. 3 days. Ah. Yaani mtu yule unaweza hata ukachimba shimo tu alafu ukaweza kumuita kama vile unaita kuku tu akadumbukia kwenye shimo ukamfukia, alafu unahitaji 3 days. Hebu lichukulie hili kama lako, eh? Yaani chukulia hili tatizo ni kama tatizo lako. Unavyo delay unaendelea kuniumiza mtawa. Family. Family. Yeah. Wewe shida yako si niendelee kuumia? Eh, mambo yangu ya kwame, si ndio? Kwa sababu ninavyoendelea kumuona yuko hapa duniani, mimi nashindwa kufanya kazi every day and all the time namfikiria yeye tu. Eh? Sifanyi kazi yoyote sasa hivi. Alafu unahitaji 3 days. I give you 24 hours. Mimi nadhani masaa hayo yatakuwa ni mengi sana.
Kama ni hivyo basi inabidi turudi tena mezani. Utaongeza pesa.
Don't think about money. Pesa. Yaani mimi furaha yangu ni kumuona haendelei kuishi hapa duniani. Hii hewa ya oxygen inayosambaa hapa duniani naendelea kuivuta mimi peke yangu. Eh? Na watu wengine ambao wanajielewa, wanajua thamani ya maumivu ya moyo. Mimi about money, don't think about that. I have a lot of money and you know that. Sasa wewe shida yako hela. Kama ulishindwa kumkill that time kwamba eti kwa sababu ya pesa ungeniambia basi. Okay, don't worry. But promise me, within 24 hours utakuwa ume accomplish my mission.
Deal.
Baby, huyu ndo yule kichaa niliyokuambia. Anaitwa Kunambi. Na ulikopo uniamini kwamba nimeachana naye.
Sasa leo nataka nimwambie ukweli mbele yako. Kunambi, kuanzia leo hii mimi na wewe mahusiano yetu ndio yameishia hapa. Na popote pale utakaponisikia, usisubutu hata kunisogelea. Na kukanyaga nyumbani kwangu iwe mwanzo na mwisho. Na mpenzi wangu mpya sasa hivi.
Kijana, kwa nini usitafute mwanamke mwingine ukaachana na mwanamke wa mtu? Sasa nisikilize kwa makini. Kama ukiendelea kumfuatilia mwanamke wangu, basi kichwa chako kitakuwa halali yangu. Si tumeelewana?
Hapana. Amara. Sidhani kama kuna kosa kubwa ambalo nishakufanyia. Na mbona ghafla hivyo? Ina maana umepata mwanamume mwingine bila kuniambia mimi na kunitaarifu. Tambua na mimi nina moyo mama. Kila kitu changu niliwekeza kwako. Akili, nguvu na kila kitu. Ni sawa. Sikufai. Asante. Ila ungeniambia mapema kuliko kunishtukiza kama hivi. Hii ni ambush juu yangu Amara. Sawa. Basi naomba unipeleke uliponitoa.
We kipofu vipi? Kwani hapa nilikuleta mimi? Usinipotezee muda bwana. Baby, tuondoke zetu.
Mjomba, nimefika.
Oh. Na nini? Karibu.
Asante sana mjomba, kwani nimechelewa?
Hapana, hujachelewa. Umefika muda ule ule ulioniambia. Lakini mjomba, hivi umewezaje kunijua mimi? Kwa sababu barabarani wakati naenda kununua vitu umeniomba kikapu na umefika muda ule ule ulioniambia.
Mimi nakujua vizuri sana mjomba. Uliniambia unaitwa Kunambi, lakini kinachonishangaza moyo wako unakuuma sana kwa sababu unampenda Epi. Epi anakufanya unyanyasike sana kwa sababu hauoni. Nikuulize swali,
Uliza mjomba, bila shaka.
hivi ukipata nafasi ya kuona, cha kwanza kutupa ni nini?
Nitafurahi sana. Na siwezi kutupa fimbo yangu kwa sababu naamini siku moja nitaweza kurudi kama nilivyokuwa mwanzo.
Hayo maneno ya mtu mwenye hekima. Mjomba, utaona tu.